السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا مثيل له ولا ند له، هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا Muhammad رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, tukio la hijra ya Bwana Mtume Muhammad kutoka Makka kwenda Madina ni tukio la kihistoria. Na kwa nini lisiwe hivyo wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka kwake Makka kwenda Madina ndiko kulikopelekea kuijenga dola ya Kiislamu? Ndiyo mwangaza na nuru ilienea kutoka katika mji mtukufu wa Madina mpaka kutufikia sisi huku. Na leo tunashukuru, tunakwenda kifua mbele tukisema sisi ni Waislamu. Hatua hiyo ilianzia pale Madina baada ya kupata vikwazo Bwana Mtume katika mji wa Makka na kupata maadui na upinzani mkubwa sana. Ni wajibu kwa Muislamu awe anaikumbuka na kuijua historia hii, kwa sababu lazima kila mtu ajue asli yake na fasli yake alipotoka. Ndio maana ulama tarikh wanapojitapa na ilmu hii ya tarikh wanasema innahu min ajalli alulumi qadran, hakika ya historia ni katika elimu zilizotukuka sana, yani elimu bora. Ajalli alulumi qadran kaif, vipi ni katika elimu zilizo bora zilizokuwa kuu? Na bila shaka ulama alhadith au mutakhassisuna katika hadithi na fuqaha, baada ya kusikia muarrikhuna wakitukuza ilmu ya tarikh, lazima watakuwa na maswali mengi ya kuuliza. Vipi mnasema maneno hayo wakati huku Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Mwenyezi Mungu anapomtakia na kumpendelea kheri mja wake umpa elimu ya fiqhi, mpa elimu akawa faqih. Na halifichiki suala la ilmu ya hadithi kuwa kubwa mbele ya kila Muislamu. Maneno hayo yalikuwa yasemwe na muhadithuna au fuqaha usuliyuna, waseme ilmu yetu min ajalli alulumi qadran wa anfa'iha aidatan wa a'dhamiha dhikran. Walikuwa waseme maneno hayo wao. Vipi mnasema nyinyi watu wa kutoatoa visa na kuelezea habari za watu waliopita? Ukweli huo uko wapi? Muarikhuna wakalijibu suala hili kwa kusema kwamba dalili ya kwamba hii ni katika elimu bora na iliyotukuka Ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa katika Qur'ani kila mara anasimulia tarikhi za waliopita. Kila wakati utakuta qasas Mwenyezi Mungu anazisimulia, anawasimulia mitume wake, anamsimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia Adam mpaka kiumbe wa mwisho wanazungumzwa, na ushahidi huu umo katika kitabu chetu cha Qur'ani, kuanzia Mtume Adam, mitume 25 waliotajwa kwa majina utawapata wameelezwa huko. Wapo walioelezwa kwa kirefu, wapo walioelezwa kati na kati, wapo walioelezwa kidogo kwa kadri ya haja ambayo Mwenyezi Mungu alitaka kutufahamisha sisi habari zilizopita. Bali kuna sura kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kisa, tuna tarikhi yenyewe peke yake, kama suratu Yusuf. Na Mwenyezi Mungu ameanza pale, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Kuanzia hapo mpaka mwisho anamueleza tu Mtume Yusuf na ndugu zake na wazee wake na mitihani yake na tanakulati zake na neema alizopewa mpaka kuondoka kwake katika huu ulimwengu. Bali unaweza ukakuta katika sura moja zimetajwa habari na visa na tawarikhi za watu mbalimbali, kama Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu anataja Ashabul Kahf, anakuja anawataja watu wengineo baada ya Ashabul Kahf, anamtaja mfalme aliyemiliki dunia akiitwa Dhulqarnain, anamtaja Musa na Khidri na kijana yule aliyokuwa naye pamoja. Yote hii wanasema hii ni dalili yetu kubwa kwamba hii tarikhi ni katika ajalli alulumi qadran, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyoitumia uslubu hii kwa watu kuwafahamisha, na akamwambia mtume wake faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wape visa, wahadithie habari ili wapate kuzingatia. Katika aya nyinginezo Allah anasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, sisi tunakukusudia, tunakuhadithia na kukusimulia habari za waliopita ili tuutie nguvu moyo wako upate kuwa na tathbiti kwa visa vya watu waliopita kabla yako. Zote hizi ni adilla sariha wadhiha kuonyesha jalalatu hadha alilm, na hakuna budi wala shaka kwamba katika tarikhi zote hizo ambazo zimezungumziwa, tarikhi bora kuliko zote ni tarikhi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumekusanyika hapa kupeana nubdhatan yasira an hijratihi, vipi mtume alihama kutoka Makka kwenda Madina, mji wake, nchi yake, mwana kindakindaki wa pale Makka. Na tunasoma katika history kwamba wulida bi Makkah al-Mukarrama, watoto wote wanajua mtume alizaliwa wapi, nakwambia amezaliwa Makka tukufu. Pale Makka tunapokwenda pale, siku unapopata fursa ya kuhiji ukaingia ukakanyaga mguu wako Makka, jitambue wewe kwanza, jikusanye. Unajua binadamu lazima ujikusanye, ufikirie, mimi sasa hivi niko wapi? Ndo niko Makka hapa hapa ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaupata ile haiba ya mji wa Makka. Huu ndo mji alioapa Allah akasema, la uqsimu bihadha albalad. Sisi tukiwa huku tunasikia tu Makka huko, lakini leo umekanyaga mwenyewe bijismika wadamika qalban wa qaliban. Kama hutohudhurisha akili yako na moyo wako hupati kitu, hupati kitu. Sababu watu wengi huenda Maka bado wakawa fikra zao zote ziko Pemba, ziko Unguja, ziko Dar es Salaam, ziko makwao. Nasema tutamaliza lini jamani joto hili hapa tuondoke? Kwamba hija yenyewe ni hii. Wengine wamefika kufika, Mungu asilete tena huku. Hajui iko wapi, hatambui iko wapi. Wakati huku kuna watu wanauza nyumba yake, mtu aende Maka akahiji, kisha aende zake Madina. Na kuna watu kwenda mji wa Mtume, mji wa Madina huu ambao atahamia, Leo akili za watu zimekoshwa mpaka watu wanakwambia, sasa Madina mimi nikafanya nini? Mimi nishamaliza hija bwana. Hija ni hapa tu bwana, huko hakuna hija chochote huko. Kule yuko Mtume amezikwa. Lakini wapo katika sisi Waislamu leo akifika Maka anakwambia, hija mimi nishamaliza bwana. Au akienda zake Madina, bwana siku mbili tu zinanitosha. Unamjua yuko nani Madina wewe? Ndugu zangu, hizi fikra zipo leo, hizi fikra zipo tena, watu wanashadidia bwana, hija ni Maka tu, Madina hakuna chochote. Unazungumzia nini wewe? Leo kuna kitu kinaitwa hofu ya shirki. Watu wamejazwa, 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 kila kitu kwao ni shirki, ni bid'a. Basi Muislamu akitaka kufanya kitu chochote leo ana hofu, sije nikaambiwa mimi ni mtu wa bid'a. Na ukienda Maka utasikia hizo habari. Makundi yetu haya haya yanayokwenda Maka, ndivyo tunavyoambizana katika mikutano, katika mambo ya hija. Madina hakuna uhusiano wowote na hija. Hakuna aliyosema kwamba ni nguzo ya hija kwenda Madina. Lakini huoni raha wewe kwenda kutembelea mji wa Bwana Mtume Muhammad, kipenzi chako? Waislamu wa leo tumepigwa vita, hata hizi historia kuzitaja hivi si ajabu hapa watu wakatuambia tunaleta bid'a. Yaani fikra za watu leo wanataka kufuta Uislamu katika akili za Waislamu, wafute kabisa. Na hawa watu bid'a bid'a, vita vyao vikubwa ni ndugu zao Waislamu, si kukemea mabaya wala kukemea uchafu na uovu. Vita vyao ni wale wanaofanya mambo ya ibada na Uislamu na ndugu zao Waislamu, ndio vita vyao vikubwa kutokea mwanzo mpaka mwisho. Sisi tunahitaji historia ikae katika vifua vya Waislamu, wafahamu mtume wao katika sehemu ya maisha yake alifanya nini sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo yanaleta faida kweli kweli katika jamii ni mambo ya kuhama, ndugu zangu, mambo ya hijra. Na hili tumeliona kwa vitendo baada ya mtume kuhama kutoka Makka kwenda zake Madina. Miongoni mwa mambo yanayoleta faida kubwa, na hii si kwa mtume tu, hata kwa wewe unaisikiliza habari hizi, jaribu haya mambo. Mambo yako ni magumu, iwe kidini au kidunia, jitahidi ufanye sunna ya hijra. Kijana wa Kiislamu, nakuhusia kwa haya mambo. Imam Shafi aliwahi kusema katika maneno mazuri kabisa, vijana mkiweza kuyahifadhi haya na kuyafanyia kazi, ni katika maneno ya wema waliotangulia. Anasema, ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fada'i al-awtana waghtaribi safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Nini maana maneno haya? Anasema hakuna raha kwa mwenye adabu kamili na mwenye akili timamu kukaa tu sehemu moja bila ya kutaharak kwenda huku na kwenda kule, hakuna raha. Basi fada'il awtana, acha nchi yako, acha majumba yako, waghtaribi, potea, nenda ugenini. Anahimiza watu wahame, wasafiri, wakatafuti. Hakuna raha kukaa pahala pamoja. Kisha anasemaje? Fada'il awtana waghtaribi, safir, safiri, tajid iwadan amman tufariquhu, ukisafiri huko utakwenda kupata badala ya kile ulichokiacha, utakwenda kupata faida nyingi sana huko. Wansab, anasema pata tabu, hangaika, fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, hakika maisha matamu yanapatikana baada ya kuhangaika. Watu wanafikiria Waislamu sisi ni watu wa kukaa tu, kazi yetu kwa tunanyoosha mkono tunawaomba watu. Kiangalia udhamaul Islam wanavyoonyesha umma wa Kiislamu ni umma mutaharrika, Kisha anasemaje? Inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu in taba in saha taba. Mimi katika kutizama kwangu, Imam Shafi anasema, nimeona kwamba maji yanapojikusanya pahala pamoja yakatuama yakatulia, huwa yanachafuka. Ndio anakupigia mfano wewe uliyekaa pahala pamoja, hata Pemba hukujenda, huko hapa, hata hapo shamba hutaki kwenda. Saa mimi bwana mvivu wa kutembea, mimi bwana tembea. In saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Anasema yakitulia pahala pamoja yanachafuka, lakini yanapotembea yanasafika. Kwa hiyo na wewe ukitembea kihamahama, umeona hapa mambo ni magumu, nenda zako sehemu nyingine. Nilifika Tabora, niliwakuta vijana kule Tabora Nzega wa Unguja hapa, nilishangaa. Mmoja akaniambia, wewe ulituambia tuhamehame katika baadhi ya habari, ndio hivi tumehama. Nasema hii ndivyo inavyotakiwa. Wapo na sio huko tu, sehemu nyingi ulimwenguni utakutana na ndugu zetu wa Zanzibari kila pahali, na wamepata faida. Hasara zake kwa mwenye kutaka, lakini faida zipo nyingi sana, kama anavyoelezea Imam Shafi, anasema maji yakitulia yanachafuka, lakini yakitembea yanasafika. Kisha anasema wal usudu laula firaqu lghabati maftarasat wasahmu laula firaqu lqausi lam yasibi. Hawa simba mnaowaona wanakula, kama si kuacha msitu wakaingia katika msitu mwingine wasingekula kitu hawa. Si unaona kwenye channel ya Geographic namna wanavyowinda, kakaa tu chakula kinakuja mdomoni kwake, anapambana na mbio. Simba hana mbio kuliko wale wanyama nao watafuna. Wanasema swara yule anaitwa nani? Paa ana mbio yule kuliko simba, ana mbio kuliko simba, lakini huwa anatafunwa na simba hivyo hivyo kwa juhudi zake za kuhama kutoka katika sehemu na kwenda sehemu nyingine. Sema wal usdu laula firaqu lghabati maftarasa, kama sikuhama msitu kwenda msitu mwingine simba wangelala njaa. Anasema wasahmu, na ule mkuki ule mshale ule unaotoka katika ni upinde wake ule, kama sikutoka katika sehemu yake yule ukachomoka, usingepata lengo lake na shabaha yake. Hii yote ni mifano ya mtu kuacha nchi yake au kuacha pahala pake akaenda sehemu nyingine akahamia. Kisha akapiga mfano wa mwisho miwili, akasema washamsu lau waqafat, na ili jua ili tunaloliona lau lingesimama fi falakin, hapo hapo juu yuko katika kabidi sama, jua liko pale. Asema lamallaha nnasu min ajamin wa min urbi, watu wangechoka nalo ili jua lau lingekuwa haliendi mbele halirudi nyuma, liko pahala pamoja tu limesimama hivi, so watu wangechoka nalo, lakini kwa sababu linatoka mashariki linakwenda magharibi linarudi tena, ile kuhamahama kwake ndo linafurahisha. Mpaka kuna wakati nasema, kuna wakati ukiota jua lile unapata afya, lakini sio jua la saa 8 itakupa maradhi. Unaona, wanalitafuta timing zake na sehemu zake. Sawa, kama sikuhamahama lamallaha nnasu min ajamin wa min urubi. Kisha anasemaje? Waturbu katurbi, anasema dhahabu ni kama mchanga tu, ni kama mawe ya kawaida tu mengine. Fi amakinihi mulqa fi amakinihi, ukienda huko migodini huko Geita wapi kwenda migodini huko, ukiambia ni dhahabu sikuamini, ni mawe kama mawe mengine. Ukiambia ndio Tanzanite ni mawe tu. Kilichofanya yakawa yanaheshimika na kwa watu wanapigia tathmini juu ya pesa zinazopatikana ni nini? Ni kuhama kutoka migodini kwenda katika viwanda, na yakawa yamesafishwa ikawa vitu vingine. Tubru katurbi mulqa fi amakinihi waludu, anasema na huu udi ambao wake zetu wanatufukizia. Fi ardhihi naw'un min alhatabi, ukienda huko kwao udi huko kwao ni sehemu ya kuni tu, ni kuni kama kuni nyingine.
Kienda utazipata zimelala, ni kuni tu. Lakini kipi kilichoondoa ule ukuni wake kikaja kikawa huku kinanunuliwa ghali madukani? Ni kuhama kutoka sehemu yao kwenda katika sehemu nyingine, na wakatayarisha wakawaudi. Fa in tagharraba hadha azza matlabuhu, mwisho anasema likiondoka hili likienda mbali inakuwa tabu kulipata kwake. Wa in tagharraba dhaka azza kadhahabi, na hili linapokuwa linaondoka linakwenda sehemu nyingine ugenini, linakuwa azizun ghali kama dhahabu. Hii ndiyo maana na mantiki ya mtu kuhama kutoka kwao. Vijana muhamehame, mtafute maisha ya dini na dunia kwa kuhamahama ili mupate fadhila. Na ndio maana tunakwenda kuzungumzia kuhama kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ni vigumu sana katika historia ya Mtume kumzungumza bila ya kuwazungumzia hawa watu ambao walikuwa pamoja naye. Mke wake Bwana Mtume Bibi Khadija, ambaye msaada wake mkubwa katika maisha yake yote pale Makka kabla ya kuhama ulikuwa kwake. Bibi Khadija hakuhama na Mtume. Bibi Khadija alikufa katika nchi ya Madina kwa sababu katika nchi ya Makka. Mtume kakaa miaka 13 Makka na baadaye akakaa miaka 10 Madina. Kwa hiyo miaka 25 ndio risala ya Mtume. Hapa katika nchi ya Makka sapoti kubwa ilikuwa kwa mke wake Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, maanawiyan wa hisiyan, maliyan, kila kitu, mentality zote alikuwa anapata support hii kutoka kwa Bibi Khadija. Kamzalia watoto wote 6 katika watoto wake 7 Bwana Mtume kazaliwa na Bibi Khadija. Bali Mtume mwenyewe aliwahi kutamka akamwambia Bibi Aisha au mmoja katika wake zake, laqad ruziqtu hubbaha, usinilaumu Aisha, mimi Mungu kaniruzuku mapenzi ya Khadija. Akataja baadhi ya vigezo vinavyomfanya Mtume kumpenda sana Khadija, akasema atatni malaha hina haramani nnas, amenipa mali yake yote wakati watu wameninyima mali zao. Amanat bi yauma kafarani nnas, ameniamini Khadija wakati watu wote wamenikufuru. Warazaqani Allahu minha waladan, na Mwenyezi Mungu ameniruzuku kutoka kwake watoto. Aliwahi kuyataja haya, bali maudhi yote alikuwa akiyapata Mtume yalizidi maradufu baada ya kufa Bibi Khadija. Kuanzia pale katika Jabal Hira, mmeona Mtume anatoka pale akiwa na hofu juu ya kiumbe alichokiona kwa mara ya kwanza Jibril, lakini kufika nyumbani sema, tulia Muhammad, wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan. Anampa maneno ya faraja, usiwe na wasiwasi, Allah hawezi kukulani, hawezi kukufanya mtu muovu, wewe ni mtu mwema, unalisha maskini, unawapa mafukara, unawaunga mkono watu, unaunga koo. Maneno kama haya, maneno kama haya au maisha kama haya kwa mke aina hii, mtu anafikiria katika malengo yake kwa wepesi sana, kwa sababu ana msaada nyumbani. Na nyinyi vijana wote kama mnataka kufanikiwa, basi wawe wake zenu katika majumba, wake zetu sote pamoja na mimi, wawe kama Bibi Khadija, ndio sapoti yako kubwa sana. Utafikisha malengo yako na risala ambayo Mtume ametuachia, tutaifikisha vizuri sana kama alivyosema Mtume baada ya taqwa Allah, baada ya ucha Mungu hakuna kitu bora kama kumpata mke bora. Baada ya ucha Mungu, Allah akikupa ucha Mungu ukawa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana vizuri sana, anasema mastafada al-abdu al-mu'minu ba'da taqwa Allahi khairan min zawjatin salihah, hakuna kheri tena baada ya ucha Mungu kama kupata mke bora. Yupi? Anasema idha raaha au idha nadhara ilaiha sarratu, akimwangalia anafurahi. Idha amaraha ata'atu, akimwamrisha anatii. Wa idha ghaba anha hafidhathu fi malihi wa fi nafsiha. Huyo ndo mke bora aliyomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini msiba mkubwa wa wake zetu wa leo, wao kila kitu wanahangaika kwa waganga tu, mpaka ili neno alilosema Mtume ruziqtu hubbaha, Bi Khadija kwenda kwa waganga, mpaka Mtume akasema nimeruzukiwa mapenzi yake.
Anahadithia bwana mmoja, anasema yupo bibi mmoja alikwenda kwa mganga, anataka kupendwa na mumewe. Mganga akaiona hii kazi ngumu sana, mimi sina dawa, na waganga wengi kwa kweli ni waongo. Akaona huyu ili nimuondoshe njiani nipate tu hela zake, basi nimpe masharti magumu kuyatekeleza. Akamwambia, niletee kucha za simba na masharubu ya simba, lakini aliye mzima, usije ukaenda ukaamrisha watu wakamuua, alafu ukakata kucha zile ukanyofoa na masharubu yake akiwa mzima, uniletee, nitakufanyia kazi yako. Yule bibi akaona kazi kubwa amepewa, lakini akawatafuta watu kama vile wa Maasai, wakawapa donge nono, kamwindeni simba, lakini msimuue, fanyeni kila hali mkamate. Wale wakaenda wakawinda simba, wakamkamata, wakamletea simba wako huyu. Basi yule bibi akawa anamlea yule simba, akawa anamlea anamlea, kila kukicha makilo kwa makilo ya nyama anampa simba, mpaka akawa kama mtoto kwa yule bibi, namna anavyodekezwa kwa manyama na manofu, anampapasa papasa, na wanyama wanazoea. Unaona watu wanacheza na nyoka nini nini nini, baada ya muda mnyama anakuzoea. Simba akawa kila alipokwenda huyu bibi anamfuata fuata anamfuata fuata. Basi alipoona kwamba kishamlainisha sasa, kishakuwa kila kitu, akachukua kiwembe siku moja akamkata kucha simba. Simba anagugumia, lakini anajua huyu ni nani kwangu, kamkata kucha, kazichukua. Sasa bado masharubu, kamsubiri simba pale amelala, akavuta sharubu, simba kashtuka, masharubu yanauma, jaribu ya kwako uone. Akavuta, lakini simba anajua huyu ni bibi wangu, sayida wangu huyu. Kavuta simba, namuona hivi anagugumia anagugumia, lakini anatolewa masharubu, kamtoa masharubu. Baada ya siku chache kaenda kwa mganga na kucha za simba na masharubu yake. Mganga, ombi lako hili hapa, nifanyie mambo yangu, mume wangu nimweke hapa. Mganga alisalima amri, akasema, wewe mwanamke wewe, ikiwa umeweza kumweka hapa simba, umeshindwaje kumweka hapa mumeo? Hii hadithi maana yake inatufundisha nini? Kwamba hawa wanakwenda kwa waganga bure tu, wanakuwa uganga mkubwa wanao wao wenyewe, lakini hawajui namna ya kutumia. Kama umeweza kulilainisha jisimba lile mpaka ukalikata kucha ukalinyofoa na masharubu, kwa nini simba huyu binadamu huwezi kumnyofoa masharubu yake ukamweka? Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili nitakupa ambao wanachezewa akili hawa wanawake. Kila mmoja anasema, mganga, mimi nataka limbwata nikamtilie mume wangu apate kunipenda. Mganga akamfanyia fanyia mambo yake yale, akampa dawa, akamwambia lakini hii masharti yake, koga vizuri siku hiyo, ipambe vizuri, pika chakula chako kizuri, alafu nyunyiza nyunyiza hiyo, hakikisha mnakula wote pamoja. Kwa siku 7 tu mambo yatabadilika. Mume siku hiyo nakuta chakula kizuri kimepikwa, na mke kajipamba vizuri, kajiremba, kakaa pale anamsubiri mumewe waje wale pamoja. Siku ya kwanza, ya pili, wiki nzima mume ameona mabadiliko makubwa, akawa anampenda sana mke wake. Kurudi kwa mganga akamwambia, hii dawa imefanya kazi. Kumbe yule mwanamke alikuwa mchafu sana, kukoga kwenyewe alikuwa hakogi, hata kupika. Mumewe siku zote anakula chipsi barabarani. Sasa ile mganga alikuwa pika chakula kizuri sana, na baadaye ukoge, vaa ile nguo yako nzuri. Kumbe tatizo ilikuwa uchafu tu, sio zile dawa. Ule uchafu. Kuna watu wengine wanawachukia wake zao hata kulala nao, sasa hawakogi, hataki kujirembesha mtu, hataki vipi. Sasa upendo utakujaje? Sasa mganga akagundua pale, yeye mwenyewe alipomwona akaja pale akajua huyu mwanamke ni mchafu. Sasa anataka dawa, dawa yake huyu usafi tu. Sasa ile kwamba mtilie kwenye chakula ile ni kuzuga tu kama wanavyosema vijana. Tatizo ni ule usafi wa mwili wake ule na namna ya kuvaa.
Kwa hiyo ukija ukiona kwamba wake zetu wanashindwa na mambo, wanashindwa wao wenyewe tu. Bi Khadija alipendwaje na Mtume? Ni kwa sababu ya support kubwa aliyokuwa anampa, maneno aliyokuwa anampa, na utulivu aliokuwa anampa, na mazingira aliyokuwa yapo pale nyumbani. Ukisoma historia ya Mtume utaiona hivyo. Ndugu zangu, Mtume aliamua kuondoka Maka hali ya kwamba alikuwa anaipenda sana. Kwa sababu gani aliondoka? Sasa nitakupa sababu zilizomfanya Mtume aondoke Maka juu ya kuipenda kwake. Alipopatiwa uhuru, alipopatiwa nubuwa bwana Mtume katika Jabal Hira, aliamrishwa dawa iwe kwa siri kwa muda, kisha zikashuka aya mbili. Moja inamwambia wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu. Aya hii Abdullah ibn Abbas anasema ilimfanya Mtume akapande juu ya jabali linaitwa Safa pale Maka, mpaka leo lipo jabali hilo. Ukienda ulizuru, ulitizame katika Safa zile sa'i unaliona Safa wal Marwa. Kapanda pale Mtume sasa, kisha akanadi ya bani Adi, ya bani Fihr, anayaita matumbo ya watu wake. Na watu walikuwa wakisikia mwito wanakuja, na walikuwa wanamjua Mtume kwa uaminifu na ukweli, wakakusanyika. Kwa nini kaambiwa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu? Akamwambia, nimekuiteni hapa, kuna jambo nataka kuwaambia, mtaniamini? Wale wakasema, Muhammad, mundhu nuumati adfarika ma raaina au ma jarabna alaika kadhiban, hakuna uongo tuliouona. Na kweli Mtume alikiitwa Sadiqu al-Amin. Tuambie, unasemaje? Nikiwaambia nyuma yenu kuna msafara wa jeshi la maadui unataka kukupigeni na kukushambulieni, mtaniamini? Wakasema naam, sisi hatujawahi kukukosea na kukukadhibisha katika hilo. Akamwambia basi, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin alim, mimi ni muonyaji kwenu. Na hii ilikuwa anajieleza Mtume yeye ni nani. Mimi ni mtume, Mwenyezi Mungu kanituma, na kwenu nyinyi kuna adhabu kali. Hapo ndo mwanzo wa mtume kujitangaza kwa watu wake. Abu Lahab ndipo alipomwambia, Muhammad, tabban lak alihadha jama'tana, yani kana kumwambia umetuita hapa kwa upuzi huu, umehasirika ewe Muhammad. Na hapa ndipo iliposhuka tabbat yada abi lahabin watab. Mtume aliondoka pale akiwa mnyonge, kwa sababu mtu wake wa karibu Abu Lahab ni ammi wa bwana Mtume, aitwa Abdul Uzza, ni ammi Abu Lahab huyu, na Abdullahi baba yake Mtume ni ndugu. Hii yote ni masomo kwamba unapofanya da'wa hata watu wako wa karibu watakupigia vita, achilia mbali watu wa mbali. Mtume kapigwa pande hapa na ami yake. Sasa usituletee mambo haya, sisi tunajua kutokea tangu na tangu miungu yetu ipo hapa Maka imeenea. Unatuambia hapa we ni mtume, mtume gani wewe? Umetuita hapa kwa upuzi huu, tabban lak. Ikashushwa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Baada ya hapo ikashuka aya nyingine, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Aya hii ilikuwa inamwamrisha mtume sasa isiwe siri dawa, atoboe wazi wazi, awaeleze watu uchungu, utamu, watajua. Mtume akaanza kueneza kila pahali, anapita katika maskani zao, katika vijimba vyao, katika kila pahali anajieleza yeye ni nani. Sasa hapo ndipo vita vilipoanza. Mwanzo ilikuwa kwa siri, ilikuwa hakuna vita. Akawaambia jamaa zake, vita vikaanza. Akaambiwa waeleze watu wote waziwazi, vita vikapamba moto. Sasa ikawa kila anayeingia pale Maka anahofishwa na kutahadharishwa. Siku moja Alwalidu ibn al-Mughira, ambaye huyu ni katika makafiri wakubwa, tena Allah alishusha Qur'ani kuwahusu watu hawa. Alwalid ibn al-Mughira aliitisha mkutano Akamwambia, jamani, musimu wa haji unakuja, na katika musimu ndio watu wengi wanakuja pale Maka, na ndio biashara zinanoga kweli kweli, kila kitu. Wakija watu hapa, Muhammad yashaanza kueleza waziwazi fikra yake, atapata support huyu. Sisi tumemkataa, aki watu watakaokuja mbalimbali watamkubali huyu. Sasa tufanye nini ili watu wasimkubali? Wakasema lazima tuanzishe kampeni maalum ya kuchafua jina lake Muhammad. Ndio ukienda katika vitabu vya sira utapata hamlatu tashwihi ismi nabii sallallahu alaihi wasallam, kampeni maalum ya kumchafulia mtume jina na dini aliyokuja nayo ili asikubaliki. Wakakaa wakala njama, sasa tuseme nini kumhusu huyu mtu? Walid kaambiwa sema wewe zaimu wetu. Akasema la, semeni nyinyi, tutamchafulia jina kwa njia gani? Wapo pale watu waliosema basi kuanzia leo badala ya kwamba anajulikana kwamba Sadiqul Amin, tuwatangazie watu kwamba huyu ni kuhani, kahin, naqulu innahu kahin. Walidi aliposikia akasema hapana, laqad raaitu lkahanata, mimi nishawahi kuwaona makuhani wengi na zamzama za makuhani nimezisikia, tamtama zao zile nimezisikia, maneno anayosema Muhammad hayafanani na kuhani, lazima museme kitu kinachofanana naye ili watu wakuaminini. Mkija mkisema huyu kuhani tu kwa mambo haya anayoyasema, wallahi ma huwa bikahin, si kuhani, tafuteni jambo lingine. Wakafikiria wakasema, naqulu innahu sahir, basi tusiseme kuhani, tuseme mchawi. Yule akasema wallahi laqad raaitu saharata, nimewahi kuwaona wachawi mbalimbali, uqadihim wa nafathihim, kupuliza kwao na mafundo yao wana yote mimi nayatambua. Wallahi Muhammad si mchawi, tafuteni jambo lingine. Mkisema mchawi hapa mtakosa. Tafuteni kampeni maalum ya kumzushia mambo yanayofanana naye. Mkisema mchawi hapa Wakafikiria wakasema naqulu innahu shair, si anasoma soma Qur'ani zetu tumesikia anasoma maneno, tuambie watu huyu ni mshairi tu, hana lolote ile. Walidi akapinga pia kwa kusema wallahi si mshairi, Muhammad ana maneno hayafanani na mashairi. Kisha aliyesifu sema sami'tu minhu kalaman ma raaitu mithlahu qat inna lahu la halawa wa inna alayhi la khalawa wa inna asfalahu la mughdiq wa inna a'lahu la muthmir wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Nimesikia maneno yake, yani ukiyasikiliza yana utamu, halawa ni halua. Huyu hana maneno, ana halua. Unaona, huyu ni kafiri huyu. Wa inna asfalahu la mughdiq, chini yake haya mizizi yake imekita, huko juu ina matunda, na maneno yake yako juu tu, hakuna kitu kilichokuwa juu juu yake. Sasa wale wakasema basi tuseme nini? Mwisho yeye akazunguka wale akasema kitakachofanana na ukweli ni uongo, lakini kinafanana na ukweli mkisema ni mchawi, hilo linafanana, kwa sababu Muhammad ameanza kufarikisha mtoto kamwasi babake, mume kamwasi mkewe, mke kamwasi mumewe. Ameanza yufarriqu baina almar'i wa zawji. Tumeona watu wanafarikiana, na hii ndo hali ya wachawi, wanafarikisha watu. Kwa hiyo tukisema Muhammad mchawi, hapo tutakuwa tumepatia. Tusemeni hivi, innahu sahir. Watu wakatawanyika wakieleza kwamba mtume ni mchawi, na huyu maneno haya alipoyasema imeshuka ile kauli yake Mwenyezi Mungu, da'ni wa dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda innahu fakkara wa qaddar. Ndo pale tufikirieni jamani, amefikiria kisha akapiga hesabu zake akakadiria. Fakutila kaifa qaddar, Allah sema amelaaniwa huyo, uchafu ulioje aliowaza akakadiria.
Thumma kutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Ndio hili kauli yao, huyu atakuwa mchawi. In hadha illa qaulul bashar. Allah anasema sauslihi saqar, tutamtia katika moto wa saqar. Wama adraka ma saqar la tubqi mpaka mwisho wa aya. Zilishuka hizi aya kutokamana na kikao hiki au na mkutano huu wa akina Alwalid ibn al-Mughira. Na yalifanywa mengi ndugu zangu kumkataza mtume asifanye dawa. Moja, walimfuata ami yake Abu Talib ambaye ndio alikuwa nguzo baada ya kufa Bi Khadija. Akamwambia Muhammad, mkataze mtoto wa ndugu yako asitukane miungu wetu. Mtume akaitwa na ami yake, ami yake akamwambia, wallahi hata wakinipa jua wakaniwekea kulia na mwezi kushoto, niache siachi, nitaendelea hivi hivi. Mtume akamwambia basi endelea na kazi yako. Wakarudi tena mara ya pili, wamechoka, wanasema kama unampenda sana mtoto wa ndugu yako. Wakamleta kijana anaitwa Amara ibn al-Walid, wakamwambia huyu mtoto very handsome, yani kijana mzuri, anasema ana adabu, ana akhlaqi, ana makana, nasaba yake sharifa, tumemleta huyu. Huyu mchukue wewe Abu Talib, mlee awe mtoto wako, wewe tupe huyo Muhammad tukamchinjilie mbali, si utakuwa unaye mtoto mwingine badala yake. Angalia mpaka fikra za kumbadilishia mtoto. Kwa nini wanamuogopa yule Abu Talib? Tukimuua yule atatupiga vita. Na hii pia ni faida ya kuwa na jamaa, kuwa na watu waliokuwa pamoja nawe. Abu Jahali alipigwa katika kipaji cha uso na Hamza ami yake Mtume kabla hata ya kusilimu, mpaka kamchana hapa, kwa sababu tu kamtukana Mtume Muhammad. Wakati huo hajaingia katika dini, anamuuliza atasubuhu wa ana ala dini, unamtukana Muhammad na mimi niko katika dini yake. Hapo ndipo alipoingia katika dini yake, kamchana uso wake Abu Jahl. Faida ya kuwa na watu wamekuzunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka abadilishwe kijana, apewe Abu Talib, apewe kijana Amara. Mtume apelekwa Mayahudi, kwa makafiri wakamchinje. Abu Talib akasema wallahi ujanja huu hauwezi kuwa. Ninasema mnanipa mwana wenu mimi nimlee, nimlishe, nimvishe, mimi ni wape wangu, nyinyi mumuue. Nani alifanya ujinga huo? Wa kwangu mkamuue, wa kwenu nimlee, simtoi. Ndio vita vikazidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha watu waondoke waende zao Habasha. Hii ilikuwa ni hijra ya kwanza. Sisi wa Afrika tunaona kwamba miongoni na neema nzito ambayo tumeipata katika Uislamu na fakhari kubwa ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwanzo wa masahaba wanafunzi wake kuambiwa wahamie waende zao wakakae Habasha kutokamana na zile shari zilizokuwepo kule Maka. Wakaja zao Ethiopia hapa yote, Eritrea, Ethiopia yote ilikuwa ni nchi moja hiyo, na kulikuwa na mfalme kule anasifika kwa uadilifu ambaye ni Malik Habasha An-Najashi, au jina lake akiitwa Ashama ibn Malik. Huyu mfalme huyu Mtume alikuwa anaijua historia yake. Mtume alikuwa mwana historia, anasema intaliqu ila al-habashata fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, nendeni zenu Ethiopia, yuko huko mfalme hadhulumu mtu. Waislamu wakaenda kule. Baada ya muda tena, katika kundi hili la watu waliohamia kuja Ethiopia ni masahaba wakubwa akiwemo Uthman ibn Uthman na Bibi Ruqayya binti Muhammad ibn Abdullah, mkewe Sayyidina Uthman ambaye ni binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuja katika nchi ya Ethiopia, ilikuwa wa cross kidogo tu waingie Kenya, waingie Tanzania, Dar es Salaam, waje hapa, lakini ndio wamefikia kule kule. Sasa unaona namna ya sharafu, miguu ya watu wakubwa kama hawa yalikanyaga katika ardhi hii. Baada ya muda Mtume akawa mateso yamekuwa makubwa, lakini tizama hii hamla hii kampeni ilileta matunda, kwa sababu kad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine khairi anaitoa katika shari. Wewe unamtukana mtu fulani au unamzuilia mtu fulani, kumbe ndio unamtangaza. Kila mmoja anataka kujua huyu kwani ni nani? Sasa ile saa nyingine usione unamsema mtu vibaya, Kumbe wewe ndio unamtangaza bila kujua. Na ndivyo alivyotangazwa Mtume, mchawi, hana maana yoyote kwenye viriri. Watu sasa wanaanza kupekua. Akaja bwana mmoja anaitwa Dhimadul Uzdi au Azdi, kabila la Azdi. Dhimadi alikuwa kama mganga, mturaki vile. Alipoingia tu Maka pale, watu wale maarufu maarufu wakija wanahofishwa, bwana, hapa kuna mtu mwenda wazimu kidogo hivi, akili yake zimemruka, anaitwa Muhammad. Katika zile options zao zile, mchawi, kuhani, pia mwenda wazimu ilikuwepo, majnun. Sasa huyu bwana aliposikia yuko mwenda wazimu hapa na Muhammad, anasema hii ni fursa. Fursa gani? Laalla Allah, huenda Mwenyezi Mungu yashfihi, akampona ala yadi, mimi ndo nikawa nimemponya. Unajua ukiwa mtu mganga na daktari, ukimtibu mtu mkubwa unaona fahari kubwa, huyu atapona huyu katika mikono yangu. Muhammad si anaumwa, si mwenda wazimu, atapona huyu katika mikono yangu. Sasa huyu bwana akawa anamtafuta, kaambiwa mwenda wazimu, akawa anamtafuta, namtafuta ni mpunge, nimponye. Akampata, akamwambia Muhammad, nimekuja nimesikia unaumwa. Just imagine mtu anakupakazia kwamba wewe unaumwa, alafu mtu amekutana na wewe maskini hajui, akamwambia pole sana bwana, nimesikia una wazimu, unaumwa, una hii. Mtume sasa katulie, kaja haku react, angalia, hakutukana. Ingekuwa wewe ungeambia wewe pia unaumwa kama hao. Mtume akamwambia sasa nimesikia unaumwa, nimekuja nataka nikuponye kidogo, nikufanyie dawa, huenda ukapona katika mikono yangu. Mtume akamwambia isma'ni, naomba unisikilize. Yule akasema sema, nasikia. Akasema alhamdulillah rabbil alamin man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Kwa ufasaha akasema hivyo. Yule bwana akasema hebu rudia. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu. Yasema mara tatu Mtume akarudia, akirejea anambia rudi tena. Akaambia wallahi labda mwendazimu ni mimi. Maneno haya sijawahi kuyasikia anasema mtu yoyote katika malimwengu. Wewe unaniambia una wazimu. Huyu bwana alikuwa ndo sababu ya kusilimu. Dhimadul Uzdi katika watu waliosilimu kwa hamla ile kampeni ya kuchafuliwa jina Mtume kwamba ana wazimu, ili msilimishe huyu bwana. Mwenyezi Mungu akitaka kueneza jambo, ile jambo analipa ndimi za watu mahasidi, ndo analieneza wenyewe bila kujua. Yeah. Na ndio ilivyoenezwa dawa ya Mtume kupitia wapinzani wake. Kaja mmoja anaitwa Amr ibn Absa As-Sulami, naye huyu huyu Imran ibn Hussein baba yake Al-Husayn naye kaslimu. Abi Dharr al-Ghifari ndio katika walioslimu. Tufail ibn Amr ad-Dausi aliyekuja kutoka Yemen, alipoambiwa usije ukasikiliza hata maneno yake, akatia pamba, niliwapa habari zake siku moja, katia pamba masikioni, kaingia Maka kamwona Muhammad yule akawa anapita mbali, lakini anamsikia Qur'ani anasoma, mbona hii ina raha, mbona tamu maneno haya. Akatoa pamba kidogo kidogo, akawa anakwenda anasikiliza mpaka mwisho katupa pamba zote. Huyu kaslimu nani? Hawa wote walihofishwa na watu wa Maka. Na kwa nini walitaja musim? Kwa sababu wakati wa musim ndo Mtume alikuwa anawatembelea makabila mbalimbali. Mimi ni mtume, je, mtanikubalia kuwa pamoja nami nibebe risala ya Allah? Wote walikuwa wanamkataa, wanamkataa, wanamkataa. Watu 12 kutoka Madina wakakaa wakamsikiliza Mtume katika miaka ya 11 kwenda 12, wakati wa nubuwa, yuko Maka Mtume. Hawa ndio walomsikiliza, mimi ni mtume. Walisema huu tumesikia Mayahudi kule wanasema, wasije wakatutangulia. Wakamwamini Mtume pale pale. Vijana, ukisikia watu wa Madina kina Usaid ibn As'ad ibn Zurara, Albara ibn Ma'rur, hawa walikuwepo wakati huo, watu 12 katika Jamratul Aqaba pale, mkutano ukafanyika inaitwa Bai'atul Aqabatul Ula. Watu hawa 12 kutoka Madina, hawa ndio waliopeleka habari Madina kwamba mtume yupo Muhammad ibn Abdullah, tabia zake hizi, asije Myahudi akasikia akawa wa mbele kumwamini huyu, tutakosa sisi fakhari, tumwaminini. Na mtume baada ya kuzungumza nao wakakubali, tutakuhami ya Rasulullah. Akawauliza mtume, mtanihami yale mnaowahami watoto wenu na wake zenu? Akasema naam, tuko tayari kufa kwa ajili hiyo. Akasema basi andaeni mazingira, mimi nakuja Madina. Wakaondoka wao watu 12 wachache, wakapewa mwalimu aende akawasomeshe Qur'an na wafundishe Uislamu. Huyu mwalimu akiitwa Mus'ab ibn Umair, sahaba mtukufu kweli kweli. Huyu ndio ilikuwa kama awwalu safir, ambassador, balozi wa kwanza wa mtume ilikuwa huyu. Ilikuwa kijana mtanashati, unasema alikuwa akapita hapa dakika 10 zilizopita, ukipita unasikia uturi zile alikuwa akizipaka huyu kijana. Naam, Mus'ab ibn Umair aliuawa katika vita vya Uhud, katika mashahidi wa Uhud. Kenda zake kafanya kazi ya da'wa, kawasilimisha watu wakubwa katika makabila ya kale Madina, Saad ibn Muadh na Usaid ibn al-Hudayr, mabwana wakubwa pale Madina, katika Ausi wake na Khazraji wake, katika hawa walikuwepo pale, walislimishwa na kijana huyu na kazi ikaenea. Miaka miwili baadaye, huu mwaka wa 10, 11, 12, 13, ndo mtume anaondoka zake wapi? Maka, anakwenda zake wapi? Madina. Kule mazingira yameshakuwa sawa na Waislamu washakuwa wengi, dawa imefanywa na kijana Mus'ab ibn Umair kweli kweli. Anaondoka. Kwa nini ameondoka? Kwa sababu makafiri wamekula njama mwisho kabisa. Wanasema sasa, jamani, tumeitana katika jumba linaitwa Darun Nadwa, tuchukue maamuzi hasima ya mwisho, tumfanye nini Muhammad? Watu wanakuwa wengi, anaaminiwa na wengi, hasara imekuwa kubwa, tufanye nini? Wakasema tumuue au tumfunge au tumtoe katika nchi yetu. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkurun wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Ndo aya hii ilishuka kwa kikao hiki. Muarikhina wanasema pia Ibilisi alihudhuria katika hichi kikao. Sema nimewakusanya hapa, Abu Jahl ndo spika wa bunge hili, anasema nimewakusanya hapa ili museme rai gani tufanye kuhusu Muhammad. Na mwingine akisema tumtoeni katika nchi yetu. Akasema ha, Ibilisi huyo kaja kama mzee kutoka Najd, kagonga, anaulizwa nani, mbona hatukujui? Anasema sheikhu min ahli Najd, mimi natoka Najd huko, nimesikia habari zenu juu ya huyu kijana matata, na mimi nimekuja kwa ajili ya kusaidiana na nyinyi, na mimi nitatoa na rai zangu. Wale wakamkumbatia, karibu karibu karibu, kwa sababu adui wa adui yako yule adui yako na adui yake utaungana naye tu, yule awe rafiki yako, ili mumpige vita nyote wawili. Basi wakasema tumtoeni. Ibilisi akasimama akapinga, wallahi tusimtoe, mkimtoa huyu huko huko atapata kundi la watu, alafu atarudi huku atakufanyieni vituko. Ningesema tumfunge, wasema msimfunge, hata mkimfunga maneno yake yatapeperuka hewani, atafika huko. Sasa tufanye nini? Wasema tumuue. Ndio iliyuthbituka au yakutuluka au yukhrijuka. Ibilisi aliposikia auawe akasema hii ndo rai, malizeni. Na hizi ndio rai za mwisho za watu wabaya. Ufika pale wanafikiria nini? Ah, bwana malize tu, malize bwana, nitakupoteza, nitakutaifisha, vitu kama hivyo. Maana unaona ukiwa umeshamuua, umemuondoa duniani tena umemaliza, kumbe ndo unaanza sasa ugomvi na muumba wake huyo. Waarabu wanamsema, wanasema ya qatila ruh win turuh, ya qatila ruh win turuh, we muuaji unakwenda wapi? Yani utajificha wapi? Mwenyezi Mungu anakumurika tu kila pahali. Sasa ilipotoka oda kwamba uawe, wakatafutwa vijana 10 na au zaidi, kapewa kila mmoja upanga, kaambia vamieni nyumba yake usiku akiwa amelala. Ikavamiwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ashapata habari kwa Allah kwamba utashambuliwa leo. Tayari imeshaanza kuhesabiwa ile 8, 7, 6, al-add al-aksi, mpaka ikifika 0 hujum, kombora litarushwa hapo, ondoka usilale. Allah kishampa habari zamani. Mtume akamwambia Ali, leo utalala nyumbani kwangu, hakikisha unajifunika nguo yangu ninayojifunika mimi, nalala kwenye kitanda changu, kwa sababu usiku wa leo ni usiku wa mashambulio. Na Ali kakubali, hakuambiwa kwamba lala utalala, manake lala nyumbani kwangu mimi leo sitokuwepo, wanataka kuniua. Sasa utakubali wewe kulala pala mtu ambaye wanakuja kumshambulia? Jamaa wanataka kuniua leo usiku, hebu jaribu kidogo. Au mimi mwanafunzi wangu mmoja siku moja nitamwambia, wezi bwana, nataka kuja kuniua kule kwangu, kwa hiyo njoo lale wewe, mimi nikimbie. Sasa bwana, ualimu wako hapo hapo utamalizikia hapo, mimi na wewe ualimu kule msikitini tu, mambo ya kuweka na chambo mimi usiniambie. Ali kakubali kulala katika nyumba ya Mtume sawa sawa, akijua kwamba usiku wa mashambulizi Mtume anataka na akamwambia usiondoke hapa Maka mpaka uhakikishe kila mtu umempa amana yake. Angalia, Mtume anaondoshwa, anafukuzwa Maka na watu ambao amana zao anazo yeye. Maana walikuwa akiwa na akiba, mtu anasema kaeke kwa Muhammad, ni mwaminifu, kaeke kwa Muhammad utastarehe. Alafu huyo huyo wanamfukuza. Basi na yeye hakusema bwana, yeye wananifukuza katika nchi hii na mimi nina amana zao na mimi nazitaifisha na kwenda nazo. Hakuna. Mtume amesema Ali, kila mmoja mpe amana yake, alafu wewe ndio utaondoka. Ndio ukisoma historia utakuta Sayyidina Ali ni mtu wa mwisho kuondoka Maka. Baada ya Mtume kishafika Quba, Ali akaondoka tena, anakwenda kwa miguu, anakwenda haraka haraka, anafika Madina amechanika mpaka nyayo kwa mwendo, na jua kali la Maka namna lilivyo, linafika mpaka degrees 49 50, anatembea mtu mpaka viatu na miguu inachanika. Akifika kule hoi, anampata Mtume pale Quba, nimeshatoa amana zote nimewapa watu. Abu Bakr ni Siddiq anamkuta Mtume usiku anakuja, anaambia ya Rasulullah, umekuja katika wakati ambao si kawaida yako. Anaambia naam, nimekuja, nimeamrishwa niondoke, umirtu bilhijra, nimeshaamrishwa na Allah kuhama nchi ya Maka. Akamuuliza as-suhba ya Rasulullah. Mtume kabla hajazungumza kitu akamwambia Abu Bakar, nani yumo ndani ya nyumba yako? Kwa nini ya Rasulullah? Hataki mtu asikie habari zake. Akamwambia yupo Aisha, yupo Asma, na walioko hapa wote ni watoto wangu, si watu wa mbali, hawana matatizo yoyote kwa chochote watakachokisikia. Basi akamwambia nimeamrishwa niondoke. Wanasema wanachuoni wa historia, hakuna alokuwa anajua kwamba mtume anaondoka wala anakwenda wapi isipokuwa Abu Bakr Siddiq, Ali ibn Abi Talib na watu wa nyumbani kwake Abu Bakr, lakini bibi Aisha na Asma, wale walikuwa wanajua kutokamana na taarifa hii aliyoisema mtume kuwaambia. Akamuuliza, suhba, umeamrishwa tuandamane mimi na wewe katika safari hiyo? Abu Bakr anauliza. Mtume akamwambia naam, suhba, wewe na mimi tumeambiwa tutoke pamoja. Abu Bakar alilia, ndugu zangu, kule kuambiwa tu kwamba yeye ndo kachaguliwa, anajua uteuzi huu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ndo niandamane pamoja na mtume wake. Analia. Bibi Aisha anasema wallahi sijawaona mtu, nilikuwa nasikia tu kuna watu wanalia kwa furaha, siku ile ndo nilithibitisha kwamba furaha inaliza watu, kwa kumuona Abu Bakari analia, kwa kuwa mtume kamwambia tunaandamana wote, mimi na wewe tunakuwa pamoja. Kitendo hiki ndicho kilichopelekea Abu Bakar kutajwa, la tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Baada ya hapo kumbe twende pamoja, naam, pamoja. Wakaandamana na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Uraiqit. Huyo alikuwa ndo anawaonyesha zile njia. Abdullah ibn Uraiqit sio Muislamu, lakini kakodiwa kwa sababu hawaonyeshe watu, ana khibra, ana experience ya njia ambazo sio zile za kawaida wanazopitia watu. Jukumu lake hilo tu.
Wakaenda zao mpaka katika Jabal Thauri. Maka kuna majabali mawili, kuna Jabal Hira na Jabal Thauri. Jabal Hira aliloteremshiwa Mtume SAW salam Qur'ani pale, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Jabal Thaur ndilo jabali lilokwenda kujificha kwa muda wa siku 3, alafu akatoka kaenda zake Madina. Sasa pale waliandamana na Abu Bakar wakaingia kwa pamoja. Vitabu vya sira vinazungumza kwamba walipoingia tu pale watu walianza kufuatilia. Baada ya kule nyumbani kwa Mtume kuingia, watu wakampata Ali ibn Abi Talib amelala, wakampiga baada ya kujua siye Mtume, ili awaambie Mtume yuko wapi, hakutaja yuko wapi. Wakatoka wakawa wanamtafuta, na ikafika pahali ikawekwa dau kwamba atakayemleta Mtume hayyan au mayitan atapata ngamia 100. Kwa ikawa ile kutafutwa kwake imekuwa ni dili kubwa sana, mpaka pale katika jabali watu walifika. Kulikuwa na ankabut ambaye ni spider yule buibui. Baada ya kuingia tu Mtume na Abubakar katika pango, alitengeza nyumba yake ile haraka haraka pale, alafu akaja na njiwa akataga pale, akawa anatotoa mayai yake pale. Wale watu wakafika mpaka pale, wakaambia itakuwa hapa hapa, maanake wametafutwa wale watu mahodari wa kutafuta nyayo. Ndio hapa hapa siku moja kuna watu wanaitwa kuna fani inaitwa kayafa au kuyafa, ile ya kutafuta kama DNA za watu. Usama ibn Zaidi inasemekana alikuwa ni mweusi sana, kwa sababu mamake alikuwa ni mweusi Usama ibn Zaid, lakini babake alikuwa mweupe, babake Zaid ibn Harith. Sasa Usama ibn Zaid very black. Sasa siku moja wamelala na babake, anasema sasa huku katika nguo wamejifunika, imetokeza miguu ya baba na ya mtoto. Kapita bwana mmoja katika mahodari wa Kayafa hiyo, akasema hii miguu baadhuha min baadh, inatokamana na watu wao kwa wao, yani baba na mtoto, japokuwa rangi mwingine mmoja mweupe mmoja mweusi, lakini miguu peke yake inaonyesha ni ya watu wao kwa wao wenyewe. Yule alipatia kwa sababu tu ya kutizama miguu. Sasa kulikuwa kuna watu wakitizama macho, vichwa vya watu, wakitizama miguu, wakitizama athari, bali kuna watu walikuwa wakitizama hata athari ya mguu, anaweza kukwambia huu mguu wa mtu mzima au mtoto, na mwenyewe hayupo, au mtoto mwari au mke mkuu au mjamzito, wangamia jike au dume. Nasema walishindana, mmoja katika mahodari wa kuwazungumza vitu wakashindana juu ya gamia ilipita, mmoja akasema dume, mwingine akasema la jike, hili dume jike. Wakawa wanalifuatilia wanalifuatilia wanalifuatilia, wakafika pale wakaliona, wakilitizama, kumbe lile lina asili mbili, ni khuntha, si jike wala si dume, wote wamepatia. Basi hii ni hodari, walikuwa wanajua watu. Kwa hiyo huyu Suraka, huyu Ibn Malik, Suraka ibn Malik alikuwa katika mahodari wa kufuatilia nyayo, kuona huyu mpita wapi, kaenda ni nyayo ya nani, anaweza akajua huyu ndio nyayo ya nani. Kufika watu mpaka pale, kasema hapa kaingia hapa, pekueni pango hili. Wale wakamwambia wewe una wazimu, tunapekueje pango ambalo hapa katika njia au mlango wa pango kuna buibui kiumbe hichi, alafu huyu ingelikuwa hawa wameingia hapa wangevunja hii nyumba kwanza ndo wakaingia, maanake ndo sasa hivi, kwa sababu walipoingia tu wale wakaja wakatengeza nyumba ile wakatanda, na yule njiwa nasema, na yule njiwa yule unamwona yule, kama wale watu wameingilia pale angeruka yule. Sasa wewe unataka tuingie pale ndani wakati ishara zote zinaonyesha kwamba hawamo. Hicho ndicho kilichowarudisha. Kumbe mtume yuko pale, Abubakar yuko pale na anawaona, anatizama. Wakawa wakasimama katika juu ya ile jabali, maana wamesimama juu, ukitizama ile tundu la jabali kwa ndani hivi unaweza ukaona. Abubakar akisema lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, mmoja akitizama tu chini ya Rasulullah watatuona. Ndio mtume akamwambia Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, sisi hatuko peke yetu Abubakar, Allah yuko pamoja nasi, usiwe na wasiwasi. Akatulia.
Baada ya muda chakula alikuwa anapata pale pale. Mwanawe Abu Bakr ni Siddiq anaitwa Abdullah ibn Abi Bakr, kazi yake alikuwa anakuja analala kule, alafu asubuhi anaondoka anakwenda zake Maka, sokoni, kwenye maskani zile habari za watu wa Maka kote. Unajua ikiwa habari ya mjini inazungumzwa sana, Muhammad anatafutwa bwana, kuna dau ya ngamia 100 nini nini. Sasa yule kijana ndo anazikamata zile, waandishi wa habari anazichukua zile anapeleka. Leo mjini kumezungumzwa hii, kuna kadhia hii, kuna watu wanatafuta na kuna hivi hivi hivi. Anarudi analala kule, asubuhi kwa muda wa siku tatu habari zote za mjini zile anazipeleka kule, watu wanajua. Asma binti Abi Bakar alikuwa mjamzito, mtoto wa Abu Bakar, alikuwa analipanda lile jabali anapeleka chakula. Amir ibn Fuhaira alikuwa ni mtumishi wa Abu Bakar, anachunga chunga mbuzi, akienda pale anachunga chunga zile nyayo za wale watu wenye kupita kwenda katika lile jabali, zote anazifutafuta, ili zote hii ni msaada kusaidiana ili malengo yakamilike. Siku tatu zilipotimia, Mtume akashuka akakamata njia sasa kuelekea Madina, njia ambayo sio ya kawaida, njia za vichochoroni, ili afike kwa usalama bila kujulikana na mtu. Na hizi zote ni tahadhari ambazo tunafundishwa sisi. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza akawafumba macho wote wasimuone, lakini anatufundisha Allah al-akhdhu bil asbab. Na Mtume anatufundisha hivi. Ukisoma historia utapata Saidna Umar katika watu walioondoka Maka kwenda Madina wazi wazi bila kujificha. Sasa kuna watu wengi wanaona ishkali. Ukisoma kisa cha Umar, Umar aliwaambia watu, bwana, nasikia makafiri wanawazuia watu kuhama kwenda Madina. Sasa mimi naenda kuwapa habari mwenyewe kwamba kesho mimi ninaondoka. Akawapata wale vigogo, akawaambia jamani, nimesikia mnawazuia watu kwenda Maka, kwenda Madina, na mnawazuia wasiondoke, na kwa kweli walikuwa wanawazuia. Mimi ninaondoka kesho saa 12 asubuhi, nakupeni taarifa kabisa. Kama kuna mtu anataka kumfanya mwanawe yatima au mke wake mjane au mzazi wake hana mtoto, basi aje anizuie kesho saa 12 tukutane hapa. Wale wakawambia asiende mtu, mnyi mnamjua Omar huyo. Sasa kuna watu wakisikia maneno haya wasema, sasa mnataka kusema kwamba Omar alikuwa shujaa kuliko Mtume? Mtume kaondoka kujificha mpaka ajificha kwenye pango. Omar ndo anajitia hodari, anasema kama mtu anataka kumfanya yatima mwanawe aje. Kwa maneno haya asiyaseme Mtume eh? Ni vitu viwili tofauti. Na kwani kama unafikiria hili, kwa nini usifikiri sasa kama yule ni mtume wa Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anamwambia wallahu yasimuka minan nas, yeye katumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nguvu za Jibril, malaika Jibrili mmoja tu, unaambiwa mbawa yake huku umefunika mashariki na sio moja, 600 mbawa. Sasa mambo ya hijra haya, sasa inguja akamwambia Muhammad, kaa juu ya ubawa mmoja hapa, nakupeleka zako mpaka Madina. Alikuwa na haja gani ya kwenda kuparamia majabali pale akaingia kule? Alikuwa kuna haja gani? Na wale wanamsumbua siku zote, kwani ikiwa tunasoma huko Allah anasema faminhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man aghraqna. Kuna watu wangapi? Wa Firaun wa Haman, hao wote hao. Fakullan akhadhna bidhanbi, wote hao tuliwapatiliza kwa makosa yao. Wapo tuliowagharikisha, wapo waliopigiwa ukelele, wapo walioshushiwa mawe ya adhabu. Kwa nini watu wa Maka wasishushiwe adhabu tu mara moja masala yakamalizika? Haya yote ni masomo, haya yote ni ibra. Sisi ndo tunafunzwa. Ukitaka kufanya mambo yako lazima ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Na Mtume anatasarraf kama nabii, kama nabii, ili ipate kuwa ibra. Ndio maana anasema laqad kana, anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kwa sababu yeye ni qudwa, ni kigezo. Anatasarraf kama kiongozi wa matajiri na maskini, wa wenye nguvu na wasiokuwa na nguvu. Sasa wenye nguvu ni wangapi katika Uislamu? Omar peke yake ndo anasema nifuateni kama mtu anataka kuwa yatima. Wangapi kama yeye alisema maneno kama haya? Kuna wengine wanyonge wa Mungu. Basi kuna masomo ndani yake tunafundishwa kama Waislamu. Na kwa hakika Mtume SAW sallam Hizi hatua zote alizozifanya ndani yake kuna ibra. Wanasema ulama usira, likulli khatwatin khataha Rasulullah fi tarikhihi ibra, kuna mazingatio makubwa. Akashuka katika mlima wa Thauri na Abu Bakri akaondoka zake. Walipokuwa wanaiaga sasa Makka, inasemekana Mtume aliangalia Makka, machozi yakamtoka, akasema, Makka taalamina annaki ahabbu albiladi ilayya, unajua wewe Makka kwamba ni katika miji ninayoipenda sana. Ni kwao, kwa nini siupende mji wa kwao? Mtu kwao. Wanasema ulama wa tiba, ukiona mtu anatibiwa sana na haponi, basi kama yuko ugenini mpelekeni kwao, atapona tu. Ile mazingira ya kwao atapona, na ule upepo wa kwao atapona tu. Mara mengine anapona ukifika nyumbani. Anasema anaiona Maka analia, anasema unajua kwamba nakupenda sana Maka, walaula anna qaumaka akhrajuni ma kharajtu, na lau kama hawakunitoa watu wako nisingetoka mimi. Akaiaga Maka akaondoka, akafika zake Quba. Kule watu walikuwa kila siku wanajiandaa, wanakuja katika miti, wanapanda juu ya mitende, wanatizama zile njia za kutoka Madina Maka, kama watamuona Mtume, kwa sababu washapata habari kwa Mtume anakuja, kwa sababu Mtume hakuwa wa mwanzo kuhama. Kutokea Muharram watu walikuwa wanahama. Mtume kafika Madina Rabiul Awwal, mfungo 6 tarehe 12, siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kutokea Muharram watu wanahama, na Ummu Salama mkewe Mtume, wakati huo sio mke wake, alikuwa katika wa kwanza kuondoka kwenda zao Madina, Hindu bintu Abi Umayya, Ummu Salama, na watu wengi wamehama hama. Kwa hiyo siku kidogo kidogo watu wote wanahama zao wanakwenda zao Madina. Sasa wanamsubiri Mtume. Wanasema ulama utawarikh, siku hiyo Madina yote ile ilikuwa imekuwa na furaha, kila unayemuona amevaa nguo nzuri utadhani ni siku ya Idi. Ulama si anasema utadhani ni siku ya Idi. Dr. Salabi anasema na kwa hakika ilikuwa siku ya Idi, kuwasili Mtume kutoka Maka kuja zake wapi? Madina, ilikuwa siku ya Idi. Furaha kwa Waislamu, furaha kubwa kwamba mtume wetu leo tunaye wenyewe na tupo hapa pamoja naye. Wanapanda juu ya miti wanatizama, mara Yahudi mmoja yuko juu ya mtende akamuona mtume anakuja, akawaambia maansari wale, hadha jaddukum, huyu kiongozi wenu mnayemsubiri anakuja, yuko pamoja na Abubakar. Sasa watu wa Maka walikuwa hawamjui mtume ni nani wala Abubakar ni nani. Watu wa Madina wengi walikuwa wanafikiria Abubakar ndiyo mtume na mtume ni Abubakar, lakini walivyomuona Abubakar anamfunika mtume kama mwavuli, ile joto lile, sasa huyu ndio tuko mtume huyu, maana ndio mheshimiwa, kafanyiwa hivi vitu vyote. Akaingia Quba. Quba ndo pahala pa kwanza alipoingia mtume kabla ya kufika kule Madina City. Mahujaji wanajua Masjid Quba pale palipojengwa ile Masjid Quba, pale kuna historia kubwa. Pale alipoingia mtume akapumzika, kuna kisima alikunywa maji pale, kuna pale alisali bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna msikiti wa mwanzo ambao ulijengwa na ndio uliotajwa katika Qur'ani, awwalu masjidin usisa ala taqwa. Pale ndipo alipokaa mtume, wanasema wiki au wiki mbili au siku 15 katika ikhtilafu ya wanazuoni, alikaa pale kabla ya kushuka kwenda zake kule, na akaondoka akaswali Ijumaa. Mbele kidogo kuna hai unaita Hayyul Jumaa, kuna msikiti pia leo umejengwa unaitwa Masjidul Jumaa, yani kitendo cha mtume kuswali sala ya Ijumaa ya mwanzo pale, ule msikiti leo umeitwa Masjidul Jumaa. Alafu akashuka ndo akaingia zake Madina. Kule watu wote wanamuomba mtume, ya Rasulullah, shukia nyumbani kwetu, njoo kwangu, nyumbani yangu ni kubwa, inawasaa. Kila mmoja anataka ugeni ule uende kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia, la, huyu ngamia huyu mnayemuona, dauha fa innaha maamura, mwacheni, mwacheni ngamia huyo, ameamrishwa, ameamrishwa. Anapo pahala akifika ata stop mwenyewe, anakwenda kwa amri huyo ngamia. Akawa anaona ngamia anavyotembea, anatembea kwa madaha kweli kweli. Ngamia yule Allah, fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat Basi yale madaha yake anakwenda anakwenda, akaenda sehemu, akarudi tena, akaenda akapiga magoti mbele ya nyumba ya bwana mmoja akiitwa Khalid ibn Zaid. Khalid ibn Zaid, jina hili watu ukitaja sio wengi wanaolijua. Ukisema Abu Ayyub al-Ansari, ambaye yeye ndo alikuwa mwenyeji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo alipoamrishwa Abu Ayyub al-Ansari kuona ngamia amepiga magoti nyumbani kwake, kakimbilia ile mizigo ya Mtume ile akaiweka ndani, haki asije mtu mwingine akaja akaua hii yangu nafasi, na kila mmoja atashukia wapi? Alipoona kaka hapa asema akishachukua Abu Ayyub al-Ansari, kachukua, utafikiria anabeba dhahabu za ulimwengu mzima ile. Ndo mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad. Tukizungumzia mtume tunazungumzia kiongozi wetu wa umma. Kuna kijana mmoja mashaallah ananipenda sana, anasema bwana, mimi yuko nafikiri Ulaya wapi, kuna sehemu namba ngeni ngeni, anaongea ongea sana nami, anasema mimi najenga nyumba yangu kwetu, kwa haijakamilika hii ikikamilika, tunataka wewe ndo uje ulale pale katika nyumba. Mimi Othman Maalim, mimi nakupa mfano huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameshukia pahali vipi Waislamu pale, kila mmoja anataka awe mgeni wake, kila mmoja anamtaka yeye. Uje pale nyumbani kwangu bwana, ulale nyumba kabla mimi mwenyewe sijalala pale, ndio atapata baraka nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapa ndipo alipoamrishwa. Kashuka kaingia nyumba ya Abu Ayyub, ilikuwa ya ghorofa, ilikuwa tabaka mbili. Kamwambia Abu Ayyub, sehemu yako ni juu ya Rasulullah, kwa sababu ukiwa chini mimi nitakuwa kama na ukanyaga wahi, haiwezekani mimi kuwa juu, wewe utakuwa juu, mimi chini. Mtume akakataa, akasema mimi nitakaa hapa kwa sababu mimi ninazuriwa na watu, nitakuwa panda shuka, sio jambo zuri. Akakubali, akakaa pale kwa Abu Ayyub, na ndipo Mtume alipoanzisha mjengo wa msikiti unaoitwa Masjidun Nabawi leo. Kilikuwa kiwanja chini cha watoto wale mayatima wawili. Mtume akakinunua kwa pesa akajenga msikiti wake ambao huu uliokuwepo leo tunapokwenda kumzuru Mtume Muhammad, na nyumba za wake zake zote zilikuwa pale pale, pahala ambapo leo amezikwa Mtume ndani, imekuwa ndani ya ule msikiti. Sasa hivi Mtume swalla sallam akawa mji wa Madina ukabadilika ghafla kwa kuingia kwake kutoka katika jina la Yathrib, kiitwa Yathrib, kaitwa Madinatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kaasis daula ya Kiislamu na nuru yake ikachomoza katika kila sehemu mpaka leo. Kwa ufupi sana, hiki ni kisa cha hijra ya Mtume Muhammad. Hivi visa kama hivi, ndugu zangu, tuwatolee watoto wetu, watu wetu wafahamishwe kuzaliwa kwake Mtume, kuishi kwake, kuoa kwake, siasa yake aliyoitumia kuwaita watu katika dini. Maal asaf shadid, leo kumekuwa na fikra za kufuta kila kitu. Mimi kinachonisikitisha sana, Waislamu wamekuwa wagomvi wao ni Waislamu wenzao. Nyinyi hamshangai jambo hili? Fujo zote unazozisikia, na kuna watu leo imekuwa kama mubashirina wale waliokuwa wanaeneza injili zao kwa kutumia pesa. Utaona vitabu vinachapishwa bure, watu wanapewa tu wapate kuwa kama wao. Pesa nyingi zimetumika, machaneli yanafunguliwa, maredio yakifunguliwa, machaneli hayo na maredio hayo na matelevision hayo, kazi yao kuwapiga vita Waislamu wenzao. Sisi tunaelekea wapi? Hamalati kama hizi hazitufidishi sisi Waislamu. Leo tunatakiwa tuwe kitu kimoja kuliko wakati wote mwingine uliopita, na hilo ni dogo. Leo watu wanakufurishana hasa, na si kuwakufurisha, utasikia kauli za kukufurisha mpaka maimamu wakubwa. Mimi nimewahi kusikia watu wanamsema Imam Abu Hanifa, sema aqida ya Imam Abi Hanifa haikuwa sahihi, hakuwa na aqida sahihi. Alikuwa murji.
Imam Abi Hanifa hakuwa na aqida sahihi. Tumebakiwa na nini tena hapo? Tumebakiwa na kitu gani? Imam Abi Hanifa kafa mwaka wa 150. Kawaona masahaba hata kama ni mmoja, Anas ibn Malik, kawaona wanafunzi wa Mtume. Baada ya miaka 1400 wanatokea watu leo wanasema aqida yake haiko sahihi. Shafi'i mwaka wa 150 huo aliokufa Malik ni Abu Hanifa ndo kazaliwa, karne tatu zile bora. Leo kuna vijana aqzam, hajui mkono wake wa kushoto ni upi wala wa kulia ni upi. Ukiwasikia wanazungumza maneno mazito kuhusu hawa aimmatul a'lam, wanakosea. Kwani hao si binadamu tu wanakosea bwana? Sasa wewe na huyo shekhe wako alokupa uongo huo, na yeye hawezi kukosea. Kama anaweza kukosea mtu aliokuwa karibu na Mtume kwa zile karne, kwa nini asikosee huyu ulikuwa huko mwisho wa dunia? Kwa nini asikosee na yeye? Na sisi tutakuamili wewe na shekhe wako hivyo hivyo, kama hawa wamekosea, babu aula na hawa kukosea zaidi. Malik alikuwa akiwaambia watu, nyinyi mnasema nini kati yangu mimi na Mtume? Watu wawili tu, alafu unafungua pazia unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake Malik ibn Anas, si kati yangu na Mtume watu wawili tu, unafungua pazia humuoni mwenyewe, unamuona Mtume. Maana Malik, Nafi, Abdullah ibn Umar, unamkuta nani? Malik kasomeshwa na Nafi, Nafi kasomeshwa na Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar kasomeshwa na nani? Angalia tofauti yao. Anasema mimi na Mtume, Malik, Nafi, Abdullah ibn Umar, watu wawili tu hapa hapo, alafu unafungua pazia unamuona Mtume. Viko leo vimbilikimo katika elimu vinazungumza kumuhusu Malik pia na vina mradi. Mbona wanafanya fujo watu? Mbona wanaleta vitu visivyokuwa na maana? Mbona wanakufurisha watu kwa vitu vidogo vidogo? Na leo kuna malumbano yasiyokuwa na maana. Tusomesheni watoto wetu, tusomeni Uislamu, tuwaelezee watu Uislamu, tuwaite watu wawe kitu kimoja, ili tuishi vizuri, tumalizikie vizuri. Dunia imechafuka. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, awape kila kheri waliojiandaa kuandaa hili kongamano au hii darsa. Kwa kweli vijana hawa wamenikamata tu, si nyinyi mnajua kwamba darsa zetu zimestop muda mrefu, na ilivyokuwa wameniomba na mimi sikutaka nikatae. Wameniomba ghafla sana na sikuwa na maandalizi kwa ajili hichi tulichokipata tutosheke nacho, lakini nitawaomba kabla ya mjaondoka hapo msikilize na mambo mengine kutoka kwa Amir kijana wetu hapa wa jumuiya hii, ili tupate faida. Lakini pia ningewaomba msiondoke hivi hivi, kama kuna kapu lolote la sadaka anzeni kutoa chochote. Watu Waislamu wanatakiwa wasaidiane katika mambo mengi, na hizi sadaka za misikitini ndizo zinazofanya mambo mengi, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatilia baraka katika kile ambacho nyinyi mtatoa, ili kifikishe baadhi ya mambo na malengo mbele. Amiri, chochote inshallah uzungumze kabla hatujafunga kwa kuomba dua, ili mwaka huu utakapoingia Mwenyezi Mungu aujalie mwaka wa kheri, na hizi corona zilizobaki katika baadhi ya miji majirani zetu huko ziondoke. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nastahfizuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi baghin wa dhi ainin wa dhi sihr wa min sharri kulli dhi sharr innaka ala kulli shay'in qadir.
Allahumma jamilna bil afiyati wassalama, wafiqna bittaqwa wal istiqama, aidhna min mujibati nadama fil hali wal maali, innaka anta samiu du'a. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.